Unajua jirani, mwanamke ana gharama sana, na mimi sasa hivi wakati wangu ni mgumu sana, sina maisha hayo ya kuishi mwanamke ndani. Unajua jirani, mwanamke ana gharama sana. Mwanamke ndani anahitaji kula, anahitaji kuvaa, unaelewa vizuri, anahitaji mambo mengi sana. Kuvaa huyo, yani mtaani huko akija kuonekana ajione kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu. Unajua jirani, sio kwamba mimi sipendi kuishi na mwanamke au kuoa, hapana, ila hali yangu mimi sasa hivi sio nzuri kuishi na mwanamke ndani. Kwa hiyo kuishi na mwanamke sasa hivi hapana.
Jirani bwana. Kwa hiyo upo tayari kubadilisha badilisha?
Yaani mimi bora nibadilishe wanawake ndani, najua kwamba wakija watanipikia, watanikoshea vyombo, au sio, watanipigia madeki. Yaani kwanza jirani, hakuna kitu ambacho sikipendi kama kufua na kuosha vyombo. Yaani kitu hicho mimi hapana.
Jirani unanichekesha wewe. Inabidi uoe jirani, maana kuna matatizo ya usiku. Anapokuwa na mwenzio umepatwa na chochote, mwenzio anakuja kutugongea, kutufahamisha. Nadhani mwenyewe unaelewa kuna kuumwa usiku.
Jirani hapo umeongea pointi. Ni kweli unaweza kuishi na mtu ndani, si ndivyo? Hata kama ukiumwa anakuja kusaidia, lakini nitatambaa jirani tu, nitasogea mpaka hapa na kushiki jiwe imradi huje kunisaidia, lakini mimi kipato changu sio kizuri. Bora tuniishi hivi. Elewa bwana.
Ah, we dada, we dada, we dada, dada. Dada vipi rafiki yangu? Mambo gani unaniletea hayo? Sana ukimbia kimbia nini sasa?
Muha huyo.
Eh. Sasa mbona kunikimbia sasa rafiki yangu?
Amna, nilikuwa na mwai mwanangu hapo.
Wewe una mtoto wewe?
Muha wewe naye bwana. Amna, nilikuwa nafunga mlango tu.
Sasa rafiki yangu tambua kama hii ni kazi lakini.
Nalijua hilo, hata usijali.
Kila siku nikija hapa sikukuti. Leo tena nakukuta unataka kunikimbia rafiki yangu.
Si unajua tena maisha yenyewe Muha haya. Iko kibuku chenyewe hapo nilichoachiwa ndio hicho hicho nikibali na yeye kugaia. Kwa hiyo kwa leo siko vizuri.
Ah, rafiki yangu unazingua ise. Tambua kama hii ni kazi.
Najua hilo. Sijali bwana. Kwa hiyo mko na nini humu?
Ah, ise. Kwa ulipaji wako jinsi ulivyo, ulivyokuwa mgumu hivyo. Ah, hapana ise.
Ah, Muha una roho mbaya wewe.
Kwa ulipaji wako? Ah ah. Hapana. Malizia tu deni dadangu, nakuomba.
Sawa.
Ah, sawa.
Hivyo mwanamke, unataka niongee na nini ili unielewe? Nilishakwambia sihitaji mazoea na wanaume. Sihitaji ukaribu na wanaume. Kwa hiyo unashindwa kunielewa? Unataka niongee na nini ili unielewe? Naongea na wewe sio unaniangalia. Nimeshakukataza sihitaji mazoea na wanaume. Mtu ana mke, hajui thamani ya mke, haelewi nini maana ya ndoa, analeta mazoea na wake za watu maana yake nini?
Alafu na wewe ndio unajisogeleza kabisa kwake, unakaa unamsikiliza mpaka mnaongea. Mnaongea nini cha maana wewe na yule mwanaume? Unataka nifanye kitu gani humu ndani ili unielewe?
Lakini mume wangu, mbona kulikuwa hamna maongezi ya ajabu pale?
Maongezi ya ajabu? Hivi una voice maongezi ya ajabu ni yapi? Ni yapi maongezi ya ajabu unaona wewe ni maongezi ya ajabu? Mimi nimekwambia sihitaji mazoea na wanaume. Sihitaji ukaribu na mwanaume wa aina yoyote, sitaki. Kwa hiyo unashindwa kunielewa? Kwa hiyo unashindwa kunielewa? Unataka niongeje, niongee na nini ili unielewe? Niongee vipi ili unielewe? Sitaki ukaribu na watu. Kwa hiyo unashindwa kunielewa? Sitaki kujua si maongezi ya ajabu. Mimi sitaki ukaribu na watu, sitaki ukaribu na wanaume. Mazoea na wanaume mimi sitaki. Kwa hiyo unashindwa kunielewa wewe mwanamke? Kani kija na kukuta wanaume, alafu wanaume wenyewe hawana hata wake na hawaelewi thamani ya mke ni nini. Unataka niongee nini? Nitakuja kufanya kitu mundani humu, utakuja kuniona mbaya. Nimeshakwambia. Oh. Unajua nini ndugu yangu? Katika maisha yangu hakuna kitu sikipendi. Unajua kuna watu wanaita kama mazoea na wake za watu, afu huyo mtu afikiri mke, afikiri kuoa, hajui mke anaolewa vipi, hajui mke mtu anaishi vipi na mke. Alafu mtu huyo anakuja analeta mazoea na mkeo. Wewe unamchukuliaje huyo mtu? Kitu ambacho kinanichanganya sana akili yangu.
Sasa sikia nikwambie kitu. Toka ulipotoka huko mpaka umefika hapa, sijakuelewa hata neno moja uliozungumza.
Jirani.
Abe.
Ah, jirani vipi uko kwema huko?
Kwema.
Mbona kama mizozo mizozo ndani?
Wewe acha tu. Yaani huko tulipotoka huko tulihamishwa kwa ajili ya mambo yake hayo hayo. Ana wivu sana mume wangu. Yaani inabidi tu umzoee.
Sasa huo sio wivu jirani. Huo ni ugonjwa. Maana sio mzozo kama huo. Halafu kitu kingine jirani, kwani kuna kitu kibaya chipi ambacho tutazungumza hapa mimi na wewe?
Yaani mimi mwenyewe nimemuelewesha lakini hataki hata kuelewa. Itabidi umzoee tu jirani.
Mtu kama unafikiri anazoeleka? Ah, jirani hapana. Yaani mtu kama huyo ana haya mawili, akuumize au akuue. Kwa hiyo sio mtu kabisa ni wa kuishi naye mtu kama mimi. Bwana sikiza nikwambie kwanza hapa asijekuja hapa kwa mambo mengine. Wewe ingia ndani, mimi niingie ndani. Maana akija hapa akitukuta hapa anakuja kuleta mimi majeraha mengine.
Haya sawa.
Haya.